Tuanzie uchambuzi wetu huko Kongo ambapo mkoani Kivu Kaskazini, baada ya kikosi cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa kujiondoa kwenye ngome zao kando na mji wa Sake, waasi wa M23 wamejiimarisha kwenye ngome hizo. Hadi sasa hofu imeongezeka katika eneo hilo ambapo makundi ya vijana wazalendo wamekuwa wakilengwa kwa makombora na M23 wanaokuwa sasa katika takriban kilomita 20 na mji wa Goma. Mwandishi wetu wa Goma Benjamin Kasembe ametutumia ripoti ifuatayo.
Taarifa zinasema kuwa wapiganaji hao wa kundi la M23 wamejiimarisha kwenye milima ya Kihuli na Kimoka, kilomita karibia 5 na mji wa Sake, ambako kikosi hicho cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa kimejiondosha. Akiwa na hofu baada ya hatua hiyo ya MONUSCO, Pascal Kulimoshi anayeishi sasa kwenye kijiji cha Mubambiro mbali kidogo na eneo la mapigano, aeleza zaidi.
Hii MONUSCO kutoka huko Kihuli, Kimoka, pembezoni mwa Sake inaonyesha kama kunakuwa njama ya kupana mgini wa Sake hata Goma, kwa sababu Operation Springbok ilikuwa ya kusema MONUSCO inakuwa huko pembeni ya mji wa Sake kwa kulinda mji wa Sake hata Goma. Sasa kwa leo tunasikia kama wameshajiondoa wakiachia position zao mabeberu wa M23.
Mapema mwanzoni mwa mwezi wa Novemba mwaka uliopita, MONUSCO walitangaza operesheni ya pamoja na jeshi la serikali ya Kongo iliyolenga kuwazuia waasi hao wa M23 kuzikamata miji ya Goma na Sake, operesheni ambayo sasa yaelekea kugonga mwamba. Yedo Matachoka ni mchambuzi wa masuala za kisiasa nchini Kongo.
MONUSCO na M23 hawako mbali. Tazama kisiasa, kwa uhakika wako pamoja, wakifanya kazi pamoja, na mji wa Goma uko kwenye hatari. Kitizama kwa mbali zaidi, FARDC yenyewe haipambani tena na adui, inaachia adui nafasi akijipanga kweli kweli kwa ajili ya kushambulia miji mingine.
Katika tangazo lao jana Jumatatu, ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo ulitolea tahadhari juu ya ongezeko la idadi ya waasi wa M23 kwenye mzunguko wa mji wa Sake, kilomita 20 kutoka mji mkuu wa jimbo hili Goma, na kuwa hali hiyo inaweza kuweka mji huo hatarini. Katika siku za hivi karibuni, makambi ya wakimbizi nje kidogo na mji wa Goma yamekuwa pia yakilengwa na makombora toka ngome za M23 na kusababisha vifo kwa watu hao wanaohangaika.
Mlipuko ya bombe wakati inalia, tunasikia kabisa mtetemeko inakuwa mingi sana, maana tunakosa tufanye nini?
Wakati wa huo, kikosi cha Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kimetangaza jana Jumatatu kufariki kwa askari wake wanne kutoka Tanzania waliouawa wiki iliyopita baada ya kombora kuiangukia kambi yao eneo la Mubambiro. Tangu mwezi wa Disemba mwaka jana, SADC imewaleta mkoani Kivu Kaskazini wanajeshi kutoka Afrika Kusini, Tanzania na Malawi kuiunga mkono serikali ya Kinshasa kupambana na wapiganaji wa M23 ambao kwa msaada wa jeshi la Rwanda wamefaulu kudhibiti sehemu kubwa za mkoa huu unaoshuhudia machafuko mabaya zaidi kuwahi kutukia. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Tukisalia katika mzozo huo, wanajeshi watatu kama ulivyosikia wa Tanzania ambao ni sehemu ya kikosi cha kulinda amani nchini Kongo cha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wameuawa mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikosi hicho kilitumwa kusaidia wanajeshi wa serikali ya Kongo kupambana na waasi wa M23 ambao wamekuwa tishio kwa usalama eneo hilo. Mwanajeshi mwingine mmoja kutoka Afrika Kusini amefariki wakati akipatiwa matibabu hospitalini. Nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya Kongo Onesphore Sematumba, na kwanza nimemuuliza ikiwa anafahamu mazingira ambayo wanajeshi hao waliuliwa na ikiwa kama ni tukio la bahati mbaya.
Nilivyosikia habari ninazo ni kama kuna bomu ambalo lilirushwa kutoka milima kwenye wale wapiganaji wa M23 wanadhibiti, alafu kuna kombora ama bomu ambalo lilianguka eneo kwenye wale wanajeshi wa Tanzania walikuwa wakipiga kempi. Ni kusema hawakukua kwa mapambano, lakini bomu ama kombora imeanguka. Sitasema ni kwa bahati mbaya, sababu wako kwa uwanja wa mapambano, wako kwa position za kivita. Watatu walifariki, tumesikia kama na wengine watatu wamejeruhiwa, na hiyo sio msiba wa kwanza ya kuangukia wanajeshi wale wa SADC wa SAMI RDC. Kuna juma chache zilizopita pia wanajeshi wa kutoka South Africa nao wamekufa wawili na miili yao ikarudishwa kwao South Africa.
Ndiyo, umesema kweli, si mara ya kwanza kwa wanajeshi hawa wa kikosi hiki kuuawa, lakini watu watajiuliza kwa nini vikosi hivi vya SADC havijibu mashambulizi wakati lengo lao kuletwa huko ilikuwa ni kupambana na waasi wa M23, kwa sababu kikosi cha Afrika Mashariki kilikuwa hakiwezi kufanya hivi.
Hilo kabisa ni swali muhimu, watu wanajiuliza hasa Wakongomani kwa maeneo yale ya mashariki ya Kongo, hata pale pembezoni ya mji wa Goma, sababu jinsi unasema kikosi cha East African Community Regional Force kilifukuzwa Kongo mwezi ya 12 kwa kushtakiwa kama hawakuwa wanapigana, na government ikatoa message kalikali ya kusema kama wale ambao watakuja, ni kusema wale wa SADC wana offensive mandate, maana yake wana mandate ya kupigana na watapambana kabisa na wale wa M23. Lakini tangu walifika hatukuona kama wameenda kwa uwanja kweli wa mapambano, kwa sababu fasi ya mapambano ama maligne de front line hazikubadilika. Wale waasi wanadhibiti sehemu zote za milima, wakati vikosi vya SADC pamoja na vya FARDC wakongomani wako katika bonde. Hatuanza kushuhudia mapambano kweli kweli, na ndio maana wakongomani wanaanza jiuliza kama kweli mandate ya SADC ni offensive au nao tu watakuwa kama wale wa EAC au watakuwa hasa sawa sawa MONUSCO.
Ndio, na nini sasa hatma ya mzozo huu wa mashariki mwa Kongo? Unadhani nini kifanyike ili kulinusuru eneo hilo?
Kwa kupata suluhisho kweli, mazungumzo ya kisiasa na nguvu za kidiplomasia, wakubwa wa maishi, wakubwa wa kikanda wangepashwa keti waangalie namna gani wamalize mzozo, sababu siku zinapita, makombora zinarushwa, lakini tunaona kama watu wa raia ndio wenye wanateseka siku kwa siku.
Ni Onesphore Sematumba huyo, mchambuzi wa masuala ya Kongo, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.
DW tunavuma kwa kishindo.
Hakika tunavuma kwa kishindo. Ni dunia yetu leo mchana kutoka hapa DW mjini Bonn. Sasa tuuangazie mzozo wa Mashariki ya Kati. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema tayari wameshapanga tarehe ya kuanzisha operesheni ya kijeshi katika mji wa Rafah, siku moja baada ya jeshi la nchi hiyo kusema limepunguza wanajeshi wake waliokuwa kusini mwa ukanda wa Gaza. Marekani na wanamgambo wa Hamas wamekosoa vikali tangazo hilo la Netanyahu. Marekani inasisitiza kwamba operesheni ya kijeshi kwenye mji huo itakuwa na athari kubwa, hasa kwa watu waliojihifadhi kwenye mji huo baada ya kukimbia mapigano katika ukanda wa Gaza. Lilian Mtono ana mengi zaidi.
קיבלתי היום דיווח מפורט על השיחות בקהיר.
Leo nimepokea ripoti ya kina juu ya mazungumzo ya Cairo na tunafanyia kazi mara kwa mara ili kufikia malengo yetu.
אנחנו פועלים כל הזמן להשגת מטרותינו. ובראשן שחרור כל חטופינו
Kwanza kabisa, kuachiliwa mateka wetu wote na kupata ushindi kamili dhidi ya Hamas.
והשגת ניצחון מוחלט על חמאס.
Ili kupata ushindi huu, tunalazimika kuingia ndani ya Rafah na kuvimaliza vikosi vya kigaidi vilivyoko huko.
הניצחון הזה מחייב כניסה לרפיח
Tutafanya hivyo, tarehe hiyo imepangwa.
וחיסול גדודי הטרור שם. זה יקרה, יש תאריך.
Ni Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu huyo alipokuwa akitoa ujumbe wake mfupi kwa njia ya video jana Jumatatu. Hata hivyo, hakuweka wazi ni lini hasa wataanza operesheni hiyo. Mipango ya Israel ya kuivamia Rafah kijeshi imekuwa ikipingwa vikali na washirika wake wa kimataifa kutokana na kuongezeka kwa mzozo wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Mara baada ya tangazo hili, Marekani ambayo pia imekuwa ikipinga uvamizi huu ikasema kupitia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Matthew Miller kwamba hawajabadilisha msimamo Wao kuhusu mpango huo wa Israel wa kuivamia kikamilifu Rafah iliyoko kusini mwa Gaza. Tangu mwezi Februari, Marekani ilikuwa ikionya juu ya uvamizi huo ikisema utaibua mzozo mkubwa wa kibinadamu kwa kuwa zaidi ya Wapalestina milioni 1 wamejihifadhi kwenye mji huo wakiyakimbia mapigano yanayoendelea katika maeneo mengine ya Gaza. Kulingana na Wizara ya Afya inayoratibiwa na Hamas katika ukanda wa Gaza, idadi ya Wapalestina waliokufa hadi sasa kutokana na mapigano imepindukia 33,200. Na huko mjini Cairo, taarifa zinasema wapatanishi kwenye mzozo huu wamewasilisha pendekezo la makubaliano mapya ya kusitisha mapigano kwa wawakilishi wa Hamas na Israel. Makubaliano hayo yatakayotekelezwa kwa wiki 6 yatajumuisha usitishwaji wa mapigano na makubaliano ya Hamas kuwaachilia mateka 40 wa Israel na Israel kuwaachilia wafungwa karibu 700 wa Kipalestina wanaozuiwa nchini humo. Miongoni mwa wafungwa wa Kipalestina watakaoachiliwa ni pamoja na watuhumiwa wa mauaji ya Waisrael wakati Hamas ilipoishambulia Israel. Hamas nao watatakiwa kuwasilisha orodha ya mateka itakaowaachilia pamoja na wafungwa wanaotaka waachiliwe. Katika hatua nyingine, Uturuki imetangaza vikwazo vya kibiashara kwa baadhi ya bidhaa nchini Israel ambazo ni pamoja na mabati, chuma cha pua, vifaa vya ujenzi na mbolea kutokana na kukataa ombi la Uturuki la kuungana na ndege nyingine za mizigo kuangusha misaada Gaza na kuahidi kuendelea kuchukua hatua hadi Israel itakapotangaza kusitisha mapigano na kuruhusu uingizwaji wa misaada bila vizuizi.